Habari, naitwa Dr. Jimmy, karibu kwenye chaneli yetu ya JWS Clinic, na leo nitaongelea homoni ya prolactin. Wamama wengi wamekuwa wakisumbuliwa na hii homoni na wengine wamekuwa wakisikia kwamba mvurugiko wa homoni, mvurugiko wa homoni ni zipi? Homoni mojawapo ni homoni ya prolactin. Sasa wengi wamekuwa wakisumbuliwa, maziwa yanajaa, maziwa yanatoa majimaji, maziwa yanawasha, na ilihali wao sio wajawazito au sio wenye ujauzito au sio wanaonyonyesha. Sasa hii inatokana na nini? Hii inatokana na homoni ya prolactin kuweza kushuka chini. Sasa sisi hatutaangalia homoni ya prolactin, sisi tutaangalia suluhisho la tatizo hili. Kama una changamoto hii ya maziwa kuwasha, maziwa kutoa maji, maziwa kutoa maziwa ambayo ilihali wewe sio mjamzito, basi pata maelekezo haya ili uweze kuondokana na changamoto. Tiba namba 1, utachukua punje za vitunguu saumu, utakuwa una meza 3 mara 3. Kumbuka usiwe na presha ya kushuka. Ukiwa na presha ya kushuka usitumie. Na maana kama una presha utachukua punje za vitunguu saumu, utameza 3 na maji ya uvuguvugu asubuhi, 3 mchana na 3 jioni. Lakini pia utatafuta unga wa avocado au unga wa mbegu za parachichi. Ule unga basi utakuwa utauchanganya na nusu lita. Nusu lita ya, na maana kilo moja ya unga wa parachichi utauchanganya na nusu lita ya asali. Kisha uchanganya, utakoroga vizuri, utakuwa unaramba asubuhi, unaramba mchana na unaramba jioni. Ndani ya siku 20 utakuwa umepata matokeo, na ukishapata matokeo basi utatuletea feedback hapa ili tuweze kuona tunafanyaje na tunakushauri vipi. Kwa hiyo kama unateswa na hiyo changamoto, jua ni prolactin imeweza kushuka chini. Kwa hiyo mfuatiliaji wetu, usisahau kusubscribe hapo chini ili uweze kuendelea kutufuatilia, kuendelea kupata dondoo za afya ambazo tunatoa kila siku. Niwakumbushe, chaneli yetu hatutahusiana na dalili, tutahusiana na suluhisho tu. Karibuni sana na Mungu awabariki.